A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bini'mati ddin wa bini'mati lislam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na salam, leo insha Allah tupo katika somo letu ama jina letu nafikiri ni la 8. Yes, ni jina letu la 8 hili biidhnillahi alkarim, ambalo silo jina lingine bali ni Al-Muhaimin. Al-Muhaimin ni moja pia kati ya majina makubwa mazito tena yenye siri nzito kabisa na siri kubwa kabisa. Na jina hili kwa yoyote yule ambaye atakayelitumia lina siri kubwa. Ni jina zito na ni jina lenye siri kubwa sana jina hili. Na vile vile jina hili Al-Muhaimin lina uzito wa nambari 145. Uzito wake ni 145. Tukichukua mim ni 40, he ni namba 5, ye ni 10, mim tena ni 40, nuni ni 50. Inakuwa Muhaimin. Jumla ukihesabu hizo zote unapata ni 145. Ni jina kubwa, jina zito, lakini pia lina siri kubwa kabisa. Sasa wakati tukiwa tunaendelea kukupa mrorongo wa majina haya yenye siri nzito, basi ili uendelee kujifunza kila siku majina haya mpaka kufikia 99 na ukayatumia, kwanza kabisa tunakutaka unachokisikia uwe unakifanyia kazi, lakini vile vile kwa wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, nataka nikupe habari njema ya kwamba chaneli yetu hii imekuja kwa ajili ya kuwakomboa watu wenye kutaabika na kuweza kukosa namna ya kufanya dua gani za kufanya ziweze kuwasaidia. Chaneli hii imekuja kukukomboa uweze kujua ni nini cha kufanya endapo utakuwa umepatwa na matatizo. Na ndio maana katika chaneli yetu kuna mambo mengi tumeyafundisha, tiba mbalimbali mpaka tiba za kisukari na mambo mengine. Lakini ninachokuomba katika muda huu wa sasa na wakati huu, wewe ambaye hauja subscribe, hebu fanya jitihada kwa haraka sana uweze kusubscribe, lakini pia kuweza kuishare video hii ili mradi watu wengi wapate kuiona, ili wajifunze na wewe pia uweze kupata thawabu kwa yoyote ambaye atakayekuwa ameiona video hii baada ya wewe kumfungulia na kuweza kumshare ili apate kuiona insha Allah. Na vile vile video hizi insha Allah biidhnillahi alkarim, kwa yoyote yule ambaye atakayeweza kuzifanyia kazi ipasavyo, basi insha Allah ataweza kuona manufaa mazuri kabisa tena yenye kustahiki inavyostahiki. Lakini sasa naomba insha Allah subscribe katika chaneli yetu, na ili mradi uendelee kuona vitu mbalimbali na kujifunza kila siku iendayo kwa Mungu, vitu vipya ambavyo vitakavyokusaidia katika maisha yako. Na jina hili Al-Muhaimin ni jina ambalo tumesema lina uzito wa 145. Pia jina hili limetajwa katika Qur'an katika aya ile ile ambayo tumekuwa tukiisoma siku zote. Imetaja majina takriban kama 8 hivi. Lakini vile vile maana yake ya jina hili ni kwamba maana yake ni aliye mwenye kushuhudia au aliye mwenye kuyatokezea matendo ya viumbe wake, ama tunaweza kusema aliye mwangalizi wa waja wake. Hii ndiyo maana ya jina hili. Na Mungu ndiyo mwangalizi wa kila mtu. Mungu ndiyo mwangalizi wa dunia. Mungu ndiyo mlinzi wa kila kitu. Sasa ni jina kubwa, lakini utendaji wake una siri zaidi, una siri nzito sana hapa katika utendaji wake.
Jina hili ukikithirisha na ukadumu kulisoma kwa muda kwa mara 45, mara 145 kila wakati wa swala, wakati unaswali ukakithirisha kulisoma jina hili, basi insha Allah biidhnillahi alkarim Mungu hukuondolea usahaulifu. Kwanza hapo, majina mengi ambayo yakisomwa Mungu anakuondolea usahaulifu, lakini pia na hili ni mojawapo. Lakini kuna aina ya usahaulifu. Mfano, ukilisoma jina hili Mungu atakuondoshea usahaulifu, lakini pia na kuirekebisha vyema mishipa ya fahamu uliyokuwa nayo. Yaani mishipa yako ya ufahamu Mwenyezi Mungu ataiongeza ufahamu, utakuwa ni mjuzi sana wa mambo. Kwa hiyo usahaulifu utakuwa huna, lakini pia utakuwa ni mjuzi sana wa mambo. Ujuzi huu atakuwekea Mwenyezi Mungu kupitia mishipa ya ufahamu kwa kukithirisha zaidi kulisoma jina hili la Al-Muhaimin. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini jambo la pili, jina hili Al-Muhaimin ukilisoma kila baada ya muda wa swala utakaposwali, basi siri yake kubwa utakuwa unapata habari za siri, habari za siri, lakini kwa njia ya ndoto. Hakuna chochote kitakachokuwa kinatokea isipokuwa wewe utakuwa unakijua. Hata duniani kama kuna kitu kimetokea, labda kuna rais anaumwa, basi wewe tayari huku ushapata ripoti kwamba rais fulani anaumwa. Jamani, nyie hamjui, hamjasikia yeye rais fulani anaumwa. Watu wanashangaa, wewe umejuaje? Hivi vitu hata usalama wa taifa hawajatangaza, hata viongozi hawajatangaza, wewe umejuaje? Wewe unajuzwa, kipo kinachokujuza ambacho chenyewe kinaona kila kitu hata kama kimefichwa. Kwa hiyo wewe utakuwa unapata siri za vitu vilivyojificha. Inawezekana pengine ndugu yako amefariki ukapata ripoti kabla hata hujapewa taarifa, wewe unayo kwa njia ya ndoto. Inawezekana safari yako unayokwenda pengine haina usalama, iko vibaya, unapata ripoti kabla hujaanza kusafiri. Wakati ndo unaanza kutaka kusafiri, una ripoti ushaipata kwamba hii safari itaweza kuletea madhara. Ukiakhirisha kweli utakuja kusikia bwana, wale waliosafiri katika ile ndege wamepata ajali, wamekufa, lakini wamesalimika, au wamepata ajali, lakini wewe ndio ulikuwa uwepo na wewe upate misukosuko hiyo, au treni au meli au gari au chochote kile, lazima utasikia kwamba kilipata tatizo hili na lile, kwa sababu wewe ulikwisha kiona, basi umegairisha, na kweli kile kitu kilikuwa hakina amani siku hiyo. Kwa hiyo hata mshirikina mchawi anapoingia nyumbani kwako utambaini, na nataka nikuhakikishie kwamba wapo watu wengi ambao wanawaona wachawi hata bila ya kukithirisha jina hili. Wao ni tunu tu ambayo Mwenyezi Mungu amewatunukia kuweza kuona. Lakini we kama hauoni, basi hebu kithirisha kulisoma jina hili, na kama wewe ulikuwa unaona alafu sasa hivi hauoni, basi rudi katika kulisoma jina hili, lisome jina hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia ndoto zako na utapata kuona kile ambacho pengine ulikuwa haukioni. Pengine wewe uko mbali na mumeo au mkeo, unataka kujua mke wako ana jambo gani kule, basi wewe ukilala utapata habari katika ndoto. Kitia tu nia zako utamuona na kila anachokifanya. Aidha mumeo ukitia tu nia utamuona na kila anachokifanya. Siri ipo katika jina la Al-Muhaiminu. Utalisoma jina hili mara 145 kila wakati wa swala. Wallahi utayaona maajabu katika jambo hili biidhnillahi alkarim. Na vile vile biidhnillahi alkarim pia utakuwa unahisia, utakuwa unahisi, unaweza ukakaa sehemu ambapo sehemu husika ulipokaa panaweza pakatokea tatizo. Yaani utakuwa unahisi tu kwamba hapa sehemu niliyokaa sio sehemu salama. Akili inakwambia uondoke, si sehemu nzuri, itakuwa na matatizo muda sio mrefu. Unaweza ukaondoka au ukamshawishi na mwenzako uliokuwa naye, bana tuondoke hapa, sio pazuri, panaweza pakatokea tatizo. Sasa mwenzako akinyanyuka na kukufuata kasalimika, na akikubishia bana wewe nenda bwana, basi atashangaa ghafla kimetokea kitu kibaya, kumetokea maafa sehemu ambako mlikuwa mmekaa, alafu yeye akabaki kukushangaa, da, mtu fulani alisema, alijuaje huyu mtu kama hapa panaweza pakapata matatizo?
Kumbe sio alijuaje, bali huyu mtu ana dua anayoitumia ya jina la Ismullahi al-Azam, jina kubwa la Mwenyezi Mungu zito linaloitwa Al-Muhaiminu. Ni jina kubwa, ni jina zito ambalo linaweza kukutengenezea mipango ya kuweza kubaini hapa ulipo pana mushkeli gani. Lakini vile vile unaweza ukawa pengine labda upo katika sehemu ambayo labda mathalan katika gari unasafiri, ndani ya safari ukahisi tu huko tunapokwenda pana amani ni ndogo, kunaweza kukatokea tatizo katika ile gari. Basi pale pale utakiwi kusita, maadamu tu wewe ni mwenye kukithiri kulisoma jina hili, basi mwambie kondakta, naomba unishushe katika hii gari. Na hata kama uko na wenzako waambie tushukeni, huko tunapoelekea hii gari itapata matatizo au kutakuwa kuna matatizo, kutakuwa hakuko sawa, hakutokuwa na amani, tushukeni katika hii gari. Mkishuka katika hiyo gari, gari itaelekea na safari yake. Basi utashangaa tu, bwana, ile gari fulani imedondoka, watu wamekufa, au imepata matatizo fulani na fulani. Basi wewe pengine hao ndugu zako ulishawaambia mimi ninakuja na gari fulani, ndugu zako watasema subhanallah, ndugu yetu tayari amekwishaondoka duniani, atakuwa amekufa kwa sababu alipanda gari fulani, na tumeisikia imetangazwa gari fulani katika vyombo vya habari, watu wote wamekufa. Lakini la hasha lillah, kumbe wewe ulikwisha shuka kwa kutumia jina la Al-Muhaimin. Allahu akbar. Nataka niwaambie kitu kimoja, tukio ambalo liliwahi kunipata mimi kama mimi. Kuna siku nilikuwa ninakwenda, kuna siku nilikuwa niko katika nchi ya Kenya mjini Nairobi, nchi ya Kenya mjini Nairobi. Sasa pale nilikuwa ninasafiri kwenda katika mji mmoja hivi, natoka Nairobi naelekea mji mmoja unaitwa Kisii, katika mambo yangu ya dua. Mimi nimekuwa nikifanya dua sehemu mbalimbali za mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali. Kwa nikiwa Nairobi pale nilikwenda sehemu ya kupanda magari, nikaenda nikapanda magari, lakini pale gari za Kisii ni kuna gari fulani ndogo ndogo, zile Hiace ndizo gari ambazo zinakwenda Kisii. Kwa hiyo mimi nilikwenda ile sehemu kwenda kupanda ile gari, basi nikapanda katika gari. Nilipopanda katika ile gari nikalipa nauli, nikakaa katika siti. Nilipokaa katika siti nikapumzika pale mpaka nikajikuta usingizi umenipitia. Lakini baadaye nilivyoshtuka nikawa nina kiu kikali sana. Ikanilazimu mimi niangalie katika dirisha la gari kama nitamuona mtu anayetembeza maji nimuombe aniuzie chupa ya maji. Kwa bahati mbaya sikumpata mtu anayeuza maji. Ikanilazimu nishuke pale katika gari niende nikatafute maji, kwa sababu najua siti yangu ni hii. Nikashuka pale katika gari kwenda kutafuta maji. Wakati nakwenda kutafuta maji nimekwisha yapata, narudi katika ile gari nikakuta siti yangu kakaa mtu mwingine. Basi mimi nikamwambia yule bwana, bana tafadhali, naomba hapa nilikuwa nimekaa mimi, nilishuka tukaenda kuchukua maji, lakini naomba nikae katika siti yangu. Yule bwana akasema hapana, mimi nimeshawahi na mimi ndo nimeshakaa hapa. Kwa hiyo nikamwambia naomba tu usiwe mkorofi wala usiwe mjeuri, hapa nilikuwa nimekaa mimi. Na hata kuna mama mmoja akasema ni kweli ilikuwa ni siti yake, kwa hiyo mwachie akae mwenyewe. Yule bwana akasema hapana bwana, mimi nimeshakaa bwana, mimi nimekuta siti haina mtu nimekaa. Nikamwambia kwani kuna siti kule nyuma, nenda kakae. Mimi siwezi kukaa nyuma, mimi nakaa hapa hapa. Bas mimi nilichokifanya nikamwambia yule kondakta, bwana huyu bwana, hebu njoo unisaidie, huyu mtu hataki kutoka kwenye siti yangu na mimi nilikuwa nimekaa hapa. Kondakta akamwambia yule bwana, bana ondoka, mwachie mwenzio siti yako, yule siti yake alikuwa amekaa hapa. Yule bwana akasema hamna, mimi huko nyuma mimi siwezi kukaa, mimi hapa ndo nimekaa. Basi kondakta kistaarabu akaniambia, bwana ndugu yangu, mimi naomba tufanye kitu kimoja. Hebu huyu mtu mwachie hii siti, mwache tu, we tumia uhekima na uungwana, weka kae zako kule nyuma, inshallah mimi naamini kheri itapatikana. Mimi nikamwambia kondakta, na mimi sasa nikawa nimeingia ghadhabu na hasira. Yaani kwa nini huyu mtu aninyanyase wakati sehemu hii ilikuwa ni ya kwangu? Yaani sasa ikapatwa na hali ya kibinadamu. Kwa hiyo ile hali ya kibinadamu ikawa imenijaa, nasikia hasira, haiwezekani. Kwa hasira nikasema basi na gari lenyewe silipandi, nipe nauli yangu mimi nikatafute gari nyingine. Lakini wakati huo kumbuka kwamba ndio gari imekwisha jaa, imebaki siti moja tu mtu apate kuingia, tupate kuondoka, na siti yenyewe ni ya nyuma, na hiyo siti no, zimebaki siti mbili, siti zenyewe ni za nyuma, na hizo siti ndio jamaa ananiomba mimi nikakae kule.
Lakini mimi nikagoma, nikakataa, na mimi nikakataa tena, nikapatwa na hasira, nikamwambia nirudishie nauli yangu. Yule bwana akitaka kutolewa pale anakataa. Yule bwana ikatumika hekima, lakini zikashindikana. Basi mimi nilichokisema nikasema nipe nauli yangu. Kwa bahati nzuri wakapatikana abiria wengine wawili wakaingia katika ile gari, na walipoingia katika gari wakalipa nauli, wakaenda kukaa zile siti mbili za nyuma. Kwa hiyo siti zikawa hakuna, na mimi nikawa sina siti, na siti yangu kakalia yule bwana. Baada ya pale mimi nikaambia sasa haya, sasa nyuma walikuwa wanazuia asikae mtu kwa sababu wanaamini kwamba mimi ndo nakwenda kukaa kwenye ile siti ya nyuma. Kwa hiyo yule bwana aliyokuja akatakiwa mmoja wapo wasimame katika wale wawili. Mimi nikawaambia mimi sikai nyuma, nyi waacheni hao walioingia wakae, na wale mabwana walioingia wakakaa. Yule bwana analazimisha, jamani simameni, mtu mmoja mwingine anakuja kukaa, na wale mabwana nao wakagoma, wakasema sisi tumeshakaa, tumekuta siti haina mtu bwana, msitusumbue. Wakakaa. Na mimi tena nimekuja mapema, maanake nimeanza kupanda gari ina watu wawili tu, nimekaa mpaka gari imejaa, alafu tena leo nije nisimame, ni kitu ambacho hakiwezekani, na aliyekaa kwenye siti yangu hakubali kushuka. Kwa hiyo ikalazimika mimi kondakta akanipa nauli yangu nikashuka, lakini akawa ananiomba radhi. Lakini baada ya kupewa nauli yangu mimi nikajisikia burudani kabisa na amani na furaha, na nikajiona kama vile sijachukia, yani nikajisikia furaha sana. Huwezi kuamini, pengine labda ningekasirika na nini, hapana, lakini mimi nikafurahi kurudishiwa nauli ili nipande gari nyingine ya nyuma. Mimi nikapanda gari ya nyuma, nikaacha ile gari ikaondoka. Ndo nimeanza na gari ya kwanza, nikakaa tena, nikakaa siti ya mbele, nikapumzika mpaka na ile gari ikajaza, tukaondoka. Walillahi alhamdu. Basi tulivyoondoka tumefika mbele, tumeikuta ile gari ambayo ilikuwa mimi nipande, ambayo nitakuwa niondoke nayo, nikashindikana kuondoka nayo, imetumbukia katika bonde, kwa sababu Kisii unapokwenda kunakuwa kuna milima na mabonde. Sasa yale mabonde yake ni marefu sana kutoka juu kwenda chini. Kwa wale watu ambao wanapajua Kisii wanajua ile milima na mabonde. Tukaikuta ile gari imetumbukia, na bahati nzuri haikutumbukia chini sana, ilikuwa imenaswa naswa baadhi ya sehemu sehemu. Watu wamekufa kuliko maelezo, subhanallah. Hakukuwa hata na mtu mmoja mzima aliyetoka salama. Na walikuwepo watu waliokuwa wazima wazima, lakini walikuwa wako hoi taabani kweli kweli, kiasi ambacho sina hakika kama uko hospitalini walipona. Sisi tunashuka pale tunaitazama ile gari. Dereva aliyekuwa anaona tukio langu mimi nikibishana na wale watu wa mule ndani akaniambia, subhanallah, wewe kweli ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu anakulinda sana. Kile kilichokuwa kimekutoa katika ile gari, basi Mungu aliamua kukutoa pale, ni kwa sababu tu alikuwa anajua kwamba wewe unakwenda kupata ajali. Kwa hiyo umepanda hii ya nyuma, walillahi alhamdu. Leo umeshuhudia hawa watu ambao pengine na wewe ndio ungekuwepo hapa na wewe ungekuwa umekufa katika hii siku ya leo. Basi mimi nikasema alhamdulillah, nikamshukuru Allah. Lakini kilichoninusuru ni hii almuhaiminu, yani kupata kuwa na hisia kwamba hii gari yani ni pale nilishushwa katika mazingira ya kihisia tu, na nikaachana na ile gari, na gari ikaenda ikaenda ikapata madhila. Kwa hiyo ninachokuomba, tumia hili jina Almuhaimin biidhnillahi alkarim, litakuletea manufaa mazuri na litakuletea kheri na burudani iliyokuwa safi na salama. Naomba nikuombe tena sasa, baada ya kumaliza kipindi chetu hichi, naomba nikuombe wewe ambaye hauja subscribe ukabonyeza alama ya kusubscribe. Lakini pia ombi letu ni lile lile ambalo tumekuwa tukileta katika video kama mbili tatu, kwa sababu bado hatujakamilisha kile tunachokitaka. Tunaomba sasa hivi tunafanya voice bila ya video, kwa sababu hatuna vitendea kazi, hatuna kamera au hatuna simu nzuri inayoweza kurekodi video nzuri ambayo tunaweza tukaipandisha katika mtandao ili watu wakapata kujifunza. Inshallah tunatoa wito na ombi kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amembariki kheri na baraka na Mungu amempa moyo wa kutoa kwa ajili ya Allah. Tunaomba inshallah kama unaweza kutupatia kamera nzuri ya kurekodia, tupatie inshallah, ili mradi kamera hiyo tuweze kurekodi video zetu na video zetu hizo ziweze kutoa faida kwa jamii. Wallahi utapata thawabu kwa kila video itakayekuwa inarekodiwa. Au la, tupatie laptop. Ukiwa una uwezo wa laptop tusaidie, ukiwa una uwezo wa kamera tusaidie. Lakini vile vile ukiwa vyote hivyo unasema mimi sitoi laptop wala sitoi kamera, mimi nitatoa Simu yenye uwezo wa kurekodi. Zipo simu zina GB mpaka 256, zina GB mpaka 500. Hizi ni nzuri special kwa ajili ya kazi za kurekodia kama hivi na kuweza kufanya vipindi. Basi inshallah ukitupatia simu ya namna hii, wallahi tutashukuru, tutafurahi, tutastafidi. Na vile vile simu hii inaweza ikawa na kamera nzuri, tukarekodia, tukatunza video zetu katika kuzirusha mtandaoni, watu wakaona na wakajifunza na wakazifanyia kazi. Maana yake wewe utapata thawabu katika kila video itakayokuwa inarushwa. Lakini vile vile sisi tunatoa ofa, na sisi yoyote atakayetupatia chochote katika vitu tunavyoviomba, mfano ukatupatia laptop au ukatupatia kamera au ukatupatia simu ambayo itakayekuwa na uwezo wa kurekodi video zetu kwa ajili ya kuweza kufanya vipindi, biidhnillahi alkarim, sisi tutakufanyia dua kwa kufanya kafara ya kufunga siku nzima. Tutajitolea, tutakuomba majina yako pamoja na familia yako, tutafunga siku moja swaumu kwa ajili yako wewe na mambo yako. Na jambo la pili, tutasoma dua. Dua tutakayosoma tutakufanyia dua iwe ni kafara kwa ajili ya mambo yako, kulingana na chombo ulichokitoa kwa ajili ya kutusaidia sisi, ili na sisi tupate kuwasaidia watu na tuweze kutafuta thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kifupi ni kwamba ukitoa kifaa kwa ajili ya kurekodia utapata faida mara mbili. Faida ya kwanza, utapata thawabu kwa kila video itakayokuwa inarekodiwa yenye kuleta manufaa kwa jamii, na kama video zetu zilivyokuwa zinaleta manufaa kwa jamii. Lakini vile vile faida ya pili, utaweza kufanyiwa dua na sisi, na vile vile tutafunga saumu ya siku moja kwa sababu yako wewe. Tena utatia nia zako na mambo yako yote utayakusudia, na inshallah tutakufanyia dua na vile vile tutafunga kwa ajili yako wewe. Inshallah tunakuomba tukamilishie lolote katika hayo matatu tuliyoyasema, na sisi tutakutekelezea haya ambayo tuliyoyaahidi inshallah. Kufikia hapo niseme nikuombe tena wewe ambaye haujasubscribe, nenda kabonyeze alama ya kusubscribe, lakini pia uweze kujifunza video zetu nyingi. Lakini pia nambari yetu ya simu ambayo tunayoitumia ni 0713 52 19 44, au unaweza ukatumia kwa yule mtu ambaye yuko nje ya nchi atatumia plus 255 kisha 713 521944, yani 44. Inshallah kwa kutumia namba hizo utaweza kutupata kwa njia za WhatsApp na vile vile kwa njia za kawaida inshallah biidhnillahi alkarim. Kufikia hapo nisiwe na mengi sana ya kuweza kusema. Ulikuwa nami ndugu yako al-akh al-ustadh Muhammad Kundia al-maruf Uncle K at-Turiyu, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.